Leo tutatazama njia bora za kuongeza rutuba kwenye udongo. Katika kuongeza rutuba kwenye udongo kuna njia nyingi tunaweza kuzitumia ili kufanya udongo wetu uongezwe kuwa na rutuba. Lakini kabla tujaendelea, naomba nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uweze kupata makala mbalimbali kutoka kwetu. Njia za kuongeza udongo uwe na rutuba. Njia za kuongeza rutuba kwenye udongo ni kama zifuatavyo. Njia ya kwanza ni kubadilisha mazao au wanaita crop rotation kitaalamu. Kubadilisha mazao ni kwamba katika mazao kuna heavy feeder na light feeder. Unavyosema heavy feeder ni zao linalokula rutuba nyingi na light feeder ni zao linalokula rutuba kidogo. Hivyo kama ulipanda zao linalokula rutuba nyingi, inatakiwa lifuatiwe na zao linalokula rutuba kidogo. Kwa mfano ulipanda kabichi, kabichi ni heavy feeder, kwa hiyo inatakiwa ifuatiwe na light feeder kama vile mikunde ambayo yenyewe inaongeza rutuba badala ya kula rutuba kutoka kwenye udongo. Njia ya pili ni kutotumia sana mbolea za chumvi chumvi kama urea ambazo zinachangia kuongeza pH ya udongo na kuharibu udongo. Kuongeza chumvi chumvi kwenye udongo, mwisho wa siku mmea unakuja kuwa haustawi vizuri kwa sababu ya matumizi ya mbolea nyingi za chumvi chumvi. Njia ya tatu ni kutochoma shamba. Wengi huwa wanachoma shamba baada ya kumaliza kulima, wanavyovuna unakuta mabaki yale wanayachoma shambani. Ile inafanya kuua macro and micro flora and fauna. Macro and micro flora and fauna. Fauna ni muhimu sana. Micro fauna wengi huwa wanatumika kwenye kurutubisha udongo. Kwanza fauna ni wanyama, kwa micro fauna ni wanyama wadogo wadogo au viumbe vidogo vidogo kama bakteria na virusi na viumbe vingine ambavyo vinatumika kwenye kurutubisha udongo. Hivyo basi utakavyofanya hivyo kuchoma, utakuwa umewaua na utakuwa umepunguza rutuba kwenye udongo. Njia ya nne ni kuzika mabaki ya mazao baada ya kuvuna. Hii ni njia itakayokusaidia pia kuongeza rutuba kwenye udongo. Utakavyoyazika yale mabaki, yatakavyooza yatakuja kuleta rutuba kwenye udongo. Yale mabaki ya mimea ni heri ukayazika, sababu mmea utakuwa umekula mbolea na yale mabaki yatakuwa yana rutuba nyingi, yakioza kwenye udongo yataleta rutuba. Njia ya tano ni kupanda mazao jamii ya mikunde. Kama tulivyosema, unavyofanya crop rotation, basi hapa kuna njia nyingine ambayo ni kupanda mazao jamii ya mikunde kama maharage, kunde zenyewe na mazao mengine, itasaidia kuongeza rutuba kwenye udongo. Njia ya sita ni kutumia samadi. Badala ya kutumia sasa mbolea za viwandani, unaweza ukaamua utumie samadi. Samadi ni nzuri kwa sababu inahifadhi unyevu na ina mambo mengi sana, soil moisture na vitu vingine vingine. Kwa samadi ni nzuri sana. Njia nyingine ni kupumzisha shamba. Unavolima shamba mfululizo unaharibu ardhi. Njia nyingine nzuri, unaweza ukalima ukalipumzisha hata kwa mwaka mmoja pale, ili wadudu waweze kuumeng'enya vizuri udongo na kuweka rutuba. Baada ya hapo ukaendelea kulima na ukapata matokeo mazuri. Ni kupunguza matumizi ya viuagugu. Viuagugu ni dawa za kuulia majani. Unavyozitumia mara nyingi pia zinaharibu udongo, zinaweka sumu kwenye udongo, na mwisho wa siku itakuwa mimea inaweza kuwa haioti vizuri au haimei vizuri. Hivyo wakati mwingine baada ya kutumia viuagugu ni heri ukatumia jembe la mkono kupalilia au wanyama ili kuweka ubora na afya ya udongo. Njia nyingine ni kufanya mulching. Mulching ni kitendo cha kuweka nyasi kavu au cover top katika udongo, kuweka cover yani. Mara nyingi huwa ninatumika ni majani makavu. Kwa mfano umepanda mahindi, kati ya mstari na mstari, hii nafasi hapa juu unaweka majani yale makavu. Yale yana msaada mwingi, yanasaidia kuhifadhi unyevu, yanasaidia majani yasiote, lakini baadaye yanapooza yanaongeza rutuba katika udongo. Hivyo kama utatumia njia hizi nilizokuambia hapa, itasaidia sana kuongeza rutuba kwenye udongo badala ya kutumia tu mbolea mfululizo na mwisho wa siku unaharibu ardhi. Asante sana na kuomba subscribe channel yetu ili uendelee kupata makala mbalimbali, na kuomba usisahau kusubscribe. Asante sana.